Bana, hii ni exclusive interview na moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kushinda tuzo kubwa sana Tanzania. Mambo Fahyma?
Poa, niambie.
Poa.
Yes, niko poa as you can see.
Yes, kwanza hongera sana, ni hatua kubwa sana ambayo umeifanya. Watanzania wote ilibidi tukushukuru, lakini the hope watu wengine wamekushukuru majumbani kwao. How do you feel?
Anajisikia vizuri kwa kweli kufanya kitu kama hichi. I'm very proud of myself.
Choice Baby Diaper ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Mwanzo wa kupata hii deal ilikujeje?
Walinitafuta, tukaongea na mimi nikakubaliana nao. Kuna vitu lazima mnakubaliana nao watu. Kwa hiyo nilikubaliana nao the whole conditions ambazo wamezihitaji kutoka kwangu na mimi nimewapa conditions zangu. Kwa hiyo tumekubaliana nao, tumekaa mezani, so tunafanya kazi. Yeah.
Yes, kitu gani ambacho kilikushawishi sana kuingia kwenye hii deal?
Pesa haikataliwi. Pesa ikiwa nzuri haikataliwi. Yeah, all that.
Au kuangalia ubora wa material labda na brand?
No. Kwanza brand yao ni nzuri, wanajiamini, alafu pia bidhaa zao ni nzuri kwa sababu nilivyokutana nao kwanza walinipa diapers moja, hiyo Choice Baby Diaper nikarudi nayo nyumbani pamoja na pads. Kwa hiyo nilizitumia kwa mwanangu mpaka sasa hivi anatumia Jaden. Anatumia wakati wa kulala, unajua ni mtoto hawezi kushtuka. Kwa hiyo mwanangu huwa namvalisha hii Choice Baby Diapers usiku na nazijua ubora wake upoje. Ukimvalisha usiku mtoto akilala huna shida ya kuanza kuamka sijui kumbadilisha, inakuwa iko very, yani sijui nisemaje, inakuwa iko nzuri sana. Yani hadi asubuhi unaamka, kuna diaper nyingine ukimvalisha mtoto unakuta asubuhi imeloa, linakuwa lizito linaning'inia, but for this haipo hivyo. Ni diaper nzuri sana, yeah, hasa kwa watoto.
Yes, ilikuchukua muda gani mpaka ukasema yes, right now nataka kusaini mkataba kweli?
The way nimezitest products zao. Yeah, nimetest pad, nimetest hii Choice Baby Diaper, nimezitumia yani mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri ambacho hata Mtanzania akiona atapenda na kukifurahia. Ndio maana nimeamua kusema yes. Huyo amekufungulia akaunti nyingine ya kukutukana, kukusema, huyo huyo mmoja. Lakini at the same time anafanyaje? Anakusupport. Lakini pia anaponitukana pia ananisupport. Umenielewa? Akiposti mimi product yangu ya pad, akiziponda pads, amenisupport. Atafanya mtu aseme hizo pads mbona ameziponda? Hebu ninunue niangalie. Hivi ni kweli? Tayari amenisupport. Kwa mimi siwezi kuzungumzia kwamba namchukia mtu anayenisema vibaya au anayenisema vizuri, wote wananisupport. Mwisho wa siku usipoongelewa utakuwa yani wewe yani haupo kwenye mzunguko. So ili ufanikiwe inabidi uongelewe zaidi, utukanwe, usemwe, udhalilishwe ndio uweze kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa tu eti unakuwa kama malaika, hausemwi, watu wanakupenda tu mwanzo mwisho. Never ever, hamna kitu kama hicho.
Okay, tulimzoea Fahyma kwenye masuala ya video vixen. Right now hatumuoni sana. Kitu gani ambacho kinakwamisha hayo mambo?
Mimi unajua sijafanya video vixen kama kazi. Mimi nilimsupport tu mwenzangu baba mtoto wangu kwenye video yake moja, nadhani toka pale umeniona tu kwenye siri, pia ni kazi ya baba mtoto wangu, lakini sidhani kama naweza nikafanya video na mtu mwingine tofauti na baba mtoto wangu ama ya hivyo, siwezi nikafanya vixen tena.
Yes, kuna video yote ambao ushatoa na baba watoto wako sasa hivi ambayo inaweza ikaja
Hamna.
for the next, kwa video zingine ambazo zitakuja?
Siwezi kuwa vixen and I'm not a vixen. Yes.
So ndoto yako wakati unasoma soma ilikuwa ni nini? Ni fashion au video vixen au music industry?
Hamna ndoto ya vixen hapa, excuse me. Mimi ndoto yangu ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Sio kwenye, yani mfanyabiashara mkubwa nasema kwenye biashara zote, industry yangu, fashion na nini, everything, kwa sababu mimi naweza kufanya vitu vingi. Yeah.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa Fahyma kwenye biashara?
Mtegemee mazuri tu, mengi yanakuja, tuombe Mungu atusaidie kwa sababu mimi ni binadamu. Unaweza ukapanga hivi, Mungu akapanga vile, so yote yanawezekana. Ila mimi nina imani nitafanikisha ndoto zangu. Yes.
Kitu gani ambacho unakiwishi sana kwa mtoto wako aje akifanye ndani ya miaka 10?
Napenda kwanza awe mtoto wangu mimi kwanza, sorry, tangia yuko ndani ya tumbo langu. Nilikuwa nalishika tumbo langu nasema Mwenyezi Mungu nakuomba mwanangu awe mtu, aje kuwa mtu mzuri, mwenye busara, mwenye kumheshimu kila mtu, mwenye upendo, aweze kukabiliana na changamoto zozote ambazo atakutana nazo katika maisha yake. As for now, ningependa mwanangu awe hivyo pia kama nilivyokuwa nasema awali. And kuhusiana na kazi, napenda aje kuwa mchezaji mpira.
Kwa nini mpira?
Basi tu, kwa sababu mpira hauna mambo mengi.
Yeah. Okay, ukisikia neno Diamondplatnumz, kitu gani ambacho kina sound kichwani kwako au neno gani ambalo unaweza kulitoa kwa Diamond?
Mimi siwezi kumzungumzia sana Diamond, lakini najua tu ni mtu ambaye ni mtu mzuri, ni mtu ambaye hamdharau mtu, hiyo ndio sifa namba moja nampatia. Ni mtu ambaye anamheshimu kila ambaye anakutana naye mbele yake, hasemi kwamba huyu ni nani. Unajua yule ni star mkubwa. Kwa hiyo unapokutana naye anaweza akakufa, unaweza kuhisi kama atanifanyia mashauzi, but hayuko hivyo. Kwangu mimi nimelishuhudia hilo na yeah, ni mtu mzuri, mcheshi hivyo. Yeah.
Watanzania wanaamini sana Fahyma anapenda kusikiliza mziki. Labda top 5 ya wasanii ambao wewe unawapenda.
Top 5, the first one. Unajua kwanza ngoja niseme kitu. Mimi mziki sio sana. Mimi napenda mambo yangu tu ya business sana hivi. Labda mimi uniambie movie napenda, it's my dream. Japokuwa bado sijapata chances za kuingia huko sana, lakini napenda movie, napenda kuigiza, lakini kwenye mziki no. Japokuwa zipo nyimbo nazipenda, but for now hapana, siwezi kusema chochote.
Tutegemee Fahyma kwenye Bongo Movie Industry.
It was my dream ndio, but for now nadhani pana kidogo. Nataka nijikite zaidi kwenye mambo yangu. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kutoa Choice Baby Diaper kwa wasanii watano Bongo wa kike, akianza Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Gigy Money, Amber Lulu na Rin, mtu gani ambaye utamweka namba 1 mpaka namba 5?
Singependa kuzungumzia watu for now.
Kwa hiyo unawanyima zawadi ya baby diaper.
Siwanyimi zawadi, lakini this is only for my product today. Kwa hiyo nisingependa sana kuzungumzia watu, unajua. Yeah.
Ndio maana nikasema uwape baby diapers kwa sababu always tunazungumzia baby diaper na ndo main target ya hii interview.
Okay.
So ukipewa nafasi ya kuwapa au nani utaanza namba 1 mpaka namba 5?
Yani
Au nani utampa nyingi, nani utampendelea?
unajua ninapokuja ku introduce product sitaki watu, yani si nikwambiaje, sitaki kuingiza watu sana, ndio maana hata kuna baadhi ya vitu sijaviongelea kwa sababu today it's only mimi kutambulisha hizi product. Next time hilo swali utaniuliza nikifanya the next interview.
Yes. So la mwisho, una kipi cha kushare na Watanzania?
Naomba wani support kwa sababu hizi pad ni nzuri sana na pamoja na Choice Baby Diapers ni nzuri pia kwa mtoto wako. Kwa hiyo ninachohitaji ni support yenu kutoka kwenu mashabiki zangu, na hata kama sio shabiki yangu, lakini utaponunua hii pad utakuwa umenishabikia na utakuwa umenisupport sana. Thank you.
Thank you so much.
Asante sana.